Hapa nilipo nipo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, moja kati ya viwanja ambavyo ni vikubwa sana Tanzania. Na leo naenda kuuliza swali moja tu kwenye Sport Quiz kwamba ukubwa wa processor na RAM katika viwanja huwa ni ngapi? Tunafahamu kwamba processor na RAM ni mambo ambayo yanapatikana katika kompyuta. Katika uwanja tuna mita tu zile 50 na 100. Eh bana, hii ni Sport Quiz ya UFR U Media. Behind the camera anaitwa Moody Graphics na mimi naitwa Kim Sports. Chi. Bana brother, mambo vipi?
Safi kwema.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo.
Mambo mazuri.
Safi.
Bam bam bum bum.
Bam bam.
Safi sana. Na huu ni uwanja gani huu?
Wa Ali Hassan Mwinyi.
Ah, kwa hiyo yenyewe processor yake na RAM ni 50.
Yaani urefu.
Processor na RAM eh.
Ah, inakuwaga processor ni 50.
RAM.
Ni 70 au 60.
Ah, da.
Inategemea na uwanja wenyewe sasa.
Ah, okay.
Eh.
Bana poa sana brother. Poa poa. Hivi ukubwa wa processor na RAM kwenye uwanja kama huu hapo, stadium kama hiyo ni ngapi kwa ngapi?
Huo unaweza ukaa kuna 92 au 100.
Au 100.
Yeah.
Processor na RAM hiyo.
Yeah.
Ah, umetisha sana mwanangu. Wewe kweli ni 47.
Nimetisa vipi sisi? AKA 47 uongo.
Mnyama.
Mnyama eh?
Ah, wewe bwana mnyama umezingua bwana wewe.
Nimezingua vipi sisi?
Hapa bwana vipi?
Fresh kama heri.
Shwari kabisa. Sawa, hivi ukubwa wa processor na RAM katika uwanja kama huu wa Ali Hassan Mwinyi ni ngapi kwa ngapi?
Futi 12.
Uwanja.
Eh.
Wote.
Ah.
Katikati.
Eh.
Okay. Brother ni aje?
Fresh kama kawaida.
Habari yako mwana? Unashabikia na timu gani?
Simba.
Simba.
Eh.
Wazee wa uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio uwanja wao.
Of course, yeah.
Hivi uwanja wa Benjamin Mkapa, Mkapa Stadium, ukubwa wake wa processor na RAM ni ngapi kwa ngapi?
Kwa kweli hapo nachemka.
Yaani urefu na upana processor na RAM.
Mia kwa 50.
Ukubwa wa processor na RAM wa uwanja wa Mkapa Stadium.
Eh. Yeah.
Yeah, shout out sana mwanangu. Yao yao. Ukubwa wa processor na RAM katika uwanja wa Mkapa Stadium ni ngapi kwa ngapi?
Ukubwa wa prosesi,
Processor na RAM katika uwanja wa Mkapa Stadium ni ngapi kwa ngapi?
urefu ni 120 kwa 50.
Ambao ni processor, ni processor.
Eh.
Kwa hiyo viwanja vina processor na RAM.
Ah. Hapo sijaelewa hapo.
Ndio hiyo ambayo umezungumzia.
Mimi najua urefu 120, upana 150.
Ambao ndio processor.
Ah, sijajua kama ni process. Ah, process yani ule umiliki wa uwanja.
Processor na RAM.
Eh, yani ndio ile pitch na ya kuchezea ile. Urefu ni 120, upana ni 50.
Ndio processor na RAM.
Eh.
Oh, hell no. Sasa brother, vipi nipe tano.
Haina neno, pamoja bana.
Fresh mwanangu.
Haya poa.
Mimi kofia yako ndefu sana. Hivi ukubwa wa processor na RAM kwenye uwanja kama huo ni ngapi kwa ngapi?
50 hadi 100.
Okay. Processor na RAM 50 100.
Ndio.
Kwa kigezo kipi yani?
Unaonekana tu uwanja ulivyo.
Hivi kwa uwanja kama huu wa Ali Hassan Mwinyi ambao tunauona hapa, ukubwa wa processor na RAM yake unakuwa ni ngapi?
Ah, kwa hilo silifahamu.
Ukadiria tu ni ukubwa wa huku na huku. Yaani processor na RAM.
Huu uwanja upo kwenye umbo la mraba.
Umbo la mraba.
Kwa hiyo kule linakuwa lina mita 100 na kule mita 100.
Huku 100.
Ila wazo processor na RAM hizo na kwa sele.
Hii si ndio processor hii? Alafu kule ndo RAM.
Ah, lakini mimi ninavyojua ni mimi najua tu upana basi.
Basi. Okay, sawa sawa. Bana, tulichokipata ndio hicho hapo. Watu wamezungumza kutokana na kile ambacho wenyewe wanafahamu kwamba viwanja vina processor na RAM, lakini kama nilivyokuambia pale awali kwamba kiwanja kinakuwa kina processor wala RAM, kinakuwa na mita tu ambayo upande ule pale wa goli ni 50, lakini pia urefu ni mita 100, kwa hiyo inakuwa ni 50 kwa 100. Au mambo ya processor na RAM ni mambo ambayo yanapatikana kwenye mambo ya kitaalamu, ni kwa maisha PC, lakini pia na simu na vitu kama hivyo. Bana, kama nilivyozungumza mwanzo, hii ni Uyui Media na mimi naitwa Kim Sports, nyuma ya kamera ni Modi Graphics Baba Luce.